Utawala bora, usalama, utulivu na amani.
Ndiyo msingi mkuu wa dira yetu, twajivunia dira 2050. Dira ya Taifa 2050 yavutia sana Watanzania. Taifa jumuishi lenye usitawi, haki na linalojitegemea. Dira ya Taifa 2050 yavutia sana Watanzania.
Tunatarajia
Taifa jumuishi lenye usitawi, haki na linalojitegemea.
Tanzania mpya, ustawi kwa wote. Dira yaonyesha ni jukumu letu,
Tuungane kwa pamoja tudumishe na amani. 2050 tutashirikiana.
ustawi kwa wote.
Dira inaonyesha tunakwenda pazuri.
2050 ni jukumu letu.
Tuungane kwa pamoja tudumishe na amani. 2050 tutashirikiana. Uchumi unaotabirika, jumuishi tena shindani, maisha bora kwa watu wote ni malengo ya dira yetu. Taifa linalolinda rasilimali na kutunza mazingira, jamii yenye ujuzi tosha kutumia teknolojia.
Vichocheo vya dira 2050, nishati, sayansi na teknolojia, tafiti, maendeleo, mageuzi ya kidijitali, safirishaji fungamanishi.
Tukiwajibika vile ipasavyo, tutakuwa wazalishaji wakubwa chakula Afrika. Kwa umoja wetu tutakuwa bora kati ya nchi 10 duniani. Uchumi hakika utakuwa shindani, daraja la kati, kiwango cha juu, huduma bora za afya kwa wote, wastani wa kuishi wa miaka 75.
Utawala bora, usalama, utulivu na amani.
Ndiyo msingi mkuu wa dira yetu, twajivunia dira 2050. Dira inaonyesha tunakwenda pazuri. Tuungane kwa pamoja tudumishe na amani. 2050 tutashirikiana. Uchumi unaotabirika, jumuishi tena shindani, maisha bora kwa watu wote ni malengo ya dira yetu. Taifa linalolinda rasilimali na kutunza mazingira, jamii yenye ujuzi tosha kutumia teknolojia.
Kuna mambo hayafichiki tena hayafutiki kama alilofanya Rais Samia, kuongoza uandaaji shirikishi wa dira na kuikamilisha. Tumpongeze kuandika historia kubwa, mwanamke shupavu mwenye maono. Tanzania hii miaka 25 ijayo tutazidi kumbuka mema yake.
Dira ya Taifa 2050 Yavutia sana Watanzania. Taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea.
Sekta za mageuzi,
Uchumi unaothabika, jumuishi tena shindani, maisha bora kwa watu wote, ni malengo ya dira yetu.
kilimo, utalii, viwanda na ujenzi, madini na michezo, utamaduni, huduma za fedha, badilisha taswira.
Taifa linalolinda rasilimali na kutunza